Sasa hapo iko sawa kabisa.
Sawa, basi hapa ngoja nibakize hapo. Ilikuwa program ilikuwa ime freeze huku. Haya, wapendwa katika Kristo, kama nilivyokuwa natanguliza kusema ya kwamba hatutaki fujo. Sikilizeni kwanza hoja, matusi nini, sio vizuri, sio vibaya kushangilia au kupendezwa na hoja fulani, lakini kikubwa ni ningeomba kwa tutangulize maombi, tutampa Mwalimu Ndacha nafasi ya kujieleza kwa sababu Mwalimu Ndacha ni wangu guest leo, mimi ndo nimemwalika leo. Last time tulidebate wetu mpatanishi wetu ilibidi kama vile tulipata connection problem. Sasa lakini pia niliona baadhi ya masababu last time, baadhi ya shida, baadhi ya mistakes ambazo tulifanya last time, tuliondoka kwenye mada. Kwa hiyo leo ningependelea tutabaki kwenye mada, na mada kuu ya leo ni Mungu Mwenyezi. Kwa hiyo tuende kwa kutanguliza Bwana. Bwana Yesu Kristo, tunakualika mahali hapa, nguvu zako, uweza wako, utukufu wako na mamlaka yako yakatushindie, hekima yako ikatutawale na kutuongoza katika neno lako, tupate kuongea kupitia nguvu ya neno lako na nguvu Bwana ya sauti yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amina. Basi ndugu Ndacha, shalom.
Shalom, shalom, habari yako?
Namshukuru Bwana. Karibu sana Mwalimu Ndacha, unaweza ukajitambulisha kwanza, alafu tutaingia kwenye mada yetu ya leo. Karibu sana.
Zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo ziweze kuwa pamoja nanyi.
Amina.
Mimi ni mtumishi Francis Ndacha, nimeweza kualikwa hapa na ndugu Mali ya Yesu, na nimekubali mwaliko wake, na ndio maana nimeweza kufika bila kuchelewa. Nashukuru, tutakuwa na mjadala mzuri wa kufundishana.
Amina.
Karibu.
Amina. Karibu tena Mwalimu Ndacha. Kwa wale wote wanamemba au wafuasi wa huduma ya Ukweli Ministries au Ukweli Church of Christ, tunawakaribisha pia katika debate hii. Hoja kubwa ni Yesu ndiye Mungu Mwenyezi. Yaani hapa hatudebate kama Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni Roho Mtakatifu. Tutabaki kwenye hoja au mada ya Yesu ni Mungu Mwenyezi. Last time au mara mwisho tulidebate, tulikuwa tumetoka kwenye mada, tumeshaingia kwenye huyu ni mpinga Kristo hivi na hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku hoja kubwa ni ya kwamba Yesu ni Mungu Mwenyezi. Kwa kuwa mimi ndo ambaye nimemwalika Mwalimu Ndacha, nitaanza kwanza mimi na kutambulisha hoja zangu, lakini kabla sijatambulisha hoja zangu, ningependa kwanza mimi na Mwalimu Ndacha tuangalie ni wapi mimi na yeye tumekubaliana kielimu, ili tusipinzane baadaye wakati tunajua kwamba katika hili na katika hili tumeendana. Labda swali ambalo naweza kuwa nikauliza kwa Mwalimu Ndacha, unaamini Yesu ni Mungu?
Mimi naamini Yesu ni Mungu katika asili, bali sio Mungu katika nafsi,
Sio, yani sio Mungu katika essence. Kwa njia hiyo
sio Mungu katika personality.
personality unamaanisha nini?
Yaani nafsi ya Mungu si yeye.
Okay, yani person ya Mungu, Yesu hayumo ndani katika hiyo person yake ya Mungu original.
Ndiyo.
Kwa kauli nyingine Yesu ni mrinsi tu,
Amerithi asili na tabia za kiungu, amerithi kutoka kwa baba yake.
ila hakurisi person, yani hakurisi utu au nafsi ya Mungu halisi.
Personality si yeye, personality inabaki kuwa baba yake.
Unamaanisha nini? Labda tungeelewana hapo kwenye personality. Kwa maana personality kwa Kiingereza sisi tunaelewa personality ni tabia.
Nafsi, wacha niweke sio Mungu katika person.
Labda ungeelewesha mtazamaji.
Yaani tunaposema ya kwamba kuna Mungu ambaye ndiye Mungu wa Biblia, si Yesu. Yesu naamini ya kwamba ni asili tu ako naye, the nature ama uungu, lakini Mungu si yeye, lakini yeye ana uungu, lakini Mungu si yeye. Mungu ni baba yake.
Sawa. Mimi hapo nimekuelewa. Lakini sasa kwa mtazamaji akiuliza sasa maana ya uungu ni nini? Yaani kwa ile neno uungu unalenga nini wewe? Labda mtazamaji akuelewe hapo.
Uungu nalenga asili ya kiungu, yaani Baba ndiye chanzo cha uungu wote, lakini kwa sababu Yesu ni mwanawe anakuwa na nature, asili ya kiungu, kama vile mwanadamu. Sisi tunaitwa wana wa Adam, tuna uwanadamu, lakini mwanadamu anaitwa yule Adam aliyeumbwa kwa udongo. Sisi ni wana wa Adam tukiwa na nature ya Adam, lakini Adam sio sisi, ni yeye. Ni kama hivyo nasema.
Sawa. Kwa hiyo Yesu ni Mungu kwa mtazamo wa urithi.
Wa urithi, asili yake kwa ajili ya kuzaliwa.
Asili yake, yani lineage yake tuseme hivyo.
Ndio,
Amebeba lineage ya kimungu, ila kuna Mungu aliyeanzisha hiyo lineage.
ndio kabisa kabisa, ni hivyo, naamini hivyo.
Sawa. Hapo mimi nakuelewa vizuri. Yaani ni kusema kwamba kuna Mungu alafu kuna na yeye ndio mwanzilishi, na yeye mwanzilishi ndo alianzisha Yesu pamoja na malaika na pamoja na enzi na kila kitu, sivyo? Kama nimekupata vizuri.
Ndio, ndio, ndio.
Haya. Kwa upande wangu mimi ninaamini huyo Mungu katika asili yake ndio huyo Yesu. Naamini huyo Mungu wa Agano la Kale ambaye tunamsemaga ndio Yehova, alafu Mungu wa Agano Jipya kwa Wakristo wengi au kwa watu wengi ndio Yesu. Mimi naamini kwa mujibu wa Biblia, yeye Yesu kwa Agano la Kale ndiye huyo Mungu, ila kwa Agano Jipya amejifunua kwa sura ya mwana au amejifunua kwa sura ya kibinadamu, kwa umbile ya kibinadamu. Tutaingia kwenye maandiko hapa not long from now. Swali lingine ambalo naweza kumuuliza tu Mwalimu Ndacha, je, ili tuelewe maana ya roho, wewe unaposikia hiyo neno roho, ningetaka kwanza tu establish zetu fundamental. Kwa upande wako wewe roho ni nini? Kwa sababu naonaga watu wengi wanapokuwa kwenye miadalo wanashindwa kuelewana, pia wanashindwa kuelewa tofauti kati ya roho na mwili, au asili ya roho na asili ya mwili.
Mimi naamini kuna Roho Mtakatifu, lakini naposema roho naamini ya kwamba Mungu ana asili ya kiroho, malaika wana asili ya kiroho, lakini naamini ya kwamba kuna mwili wa roho. Lakini tunaposema Roho Mtakatifu ni utukufu na nature ya huyo Mungu. Kwa hivyo tunaposema Holy Spirit, sio kama vile tunasema roho, maana kuna andiko inasema Mungu ni roho. Naamini ya kwamba Mungu ana mwili wa kiroho, Yesu ni roho, malaika ni roho, lakini si ati ya kwamba hawana miili, wako na miili yao ya kiroho, yaani ya mbinguni. Naam.
Haya nakupata. Kwa hiyo kuna asili, mimi naye naamini hivyo hivyo. Mimi naye ninaamini kuna Roho Mtakatifu ambaye ametajwa kwenye Biblia, lakini pia kuna roho. Kuna roho wa kweli ambaye ametajwa kwenye Biblia, lakini kuna asili ile ya kuna asili, kuna roho asili. Hata sisi wanadamu pia tumebeba asili ya rohoni ambayo tunaiita nafsi. Naona hapo tumepata establishment nzuri. Labda tu swali la mwisho naweza nikauliza kwa Mwalimu Ndacha, wewe unaamini Mungu ni yani hiyo kwa mtu kuenea katika hilo neno Mungu anapaswa awe na nini na nini na nini?
Tunaposema habari za Mungu Mwenyezi, ni mwenye mamlaka, mwenye uwezo wa kiungu peke yake, ambaye ndiye muumbaji, hana mwanzo, hana mwisho, na ako kila mahali present, kila mahali ako present.
Ndiyo.
Kwa hivyo hakuna mwingine aliye na mamlaka kuliko yeye, hakuna mwingine ana uwezo kuliko yeye. Uwezo na sifa zote zinabaki kwake yeye peke yake.
Huyo ndiye Mungu aliye peke yake Mola.
Yaani yeye peke yake ndo Mola.
Ndiye Mola, hakuna mwingine kama yeye.
Sawa. Yaani kwa mtazamo huo akipatikana mwingine ambaye amebeba hizo sifa, hapo kuna Mungu mwingine au huyo au kunaweza kuwa mrisi wa hizo tabia au mrisi wa hizo sifa.
Hakuna mwenye anaweza kulidi hizo tabia ya kuwa yeye ndiye chanzo cha kila kitu. Hakuna mwingine anaweza lidi hiyo. Mwingine ni kupewa, amepewa. Mwingine ni kupewa, amepewa na huyo Yesu amepewa chochote yako naye si yake, ni kupewa, amepewa. Ya, naam.
Sawa. Kwa yaani kiufupi Mungu ndo origin wa hizo tabia au wa hizo kanuni. Wengine wote lakini wengine wote wanaweza wakazi represent kwa niaba yake kwa hiyo notion.
Naam, naam, naam. Na si wote, anakuwa ni Yesu peke yake, hakuna mwingine.
Yesu mwenyewe tu.
Yesu peke yake.
Sawa. Aya, kwa upande huo mimi kwangu mimi Mungu ndiye muumba wa kila kitu, anayestahili sifa na maabudu, na peke yake pia ndiye ambaye anaamua atajitukuza au atajifunua kwa njia gani.
Hakuna.
Kwa hiyo naamini Mungu mwenyewe Mwenyezi ndiye aliyejifunua katika person au katika ubinadamu wa Kristo au katika sura ya Kristo. Mimi ndo jinsi ninavyoamini hivyo. Now that tumeongea kwa upande wetu, tuna watu ambao wanasikiliza wanafahamu Mungu ni nani, na Mungu ni na roho ni nani au roho ni nini, kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo vitajirudilia mara nyingi kutofautisha kati ya uhalisia na uhalisia au kati ya uhalisia na title. Mimi nitaanza Mwalimu Ndacha, lakini ningeomba pia nitatumia timer ili tusiwe tunanyanyasana. Nitatumia time
Sasa tutagawana muda wetu utakuwa upi?
kama labda tunaweza tukadecide hapo, unaweza ukapendelea time ngapi ya kila mtu kujieleza.
Tunaweza, kwa sababu naona tutakuwa na debate nzuri ambayo ina utaratibu mzuri, ni vizuri tutumie dakika 25 25, alafu tutumie dakika 15 15, alafu tuulizane maswali baadaye.
Sawa. Kwa hiyo tunaanza kwanza, wa kwanza dakika 25, wa pili dakika 25, sivyo?
Naam, naam.
Alright. Sawa wapendwa, ngoja hapa tuandae timer. Nitaweka hapa 29 25 minutes.
Tano, alafu tutumie.
25 minutes na mimi ndo nitakuwa wa kwanza kustate pointi zangu. Pointi yangu ya kwanza mimi itaanza kwenye kitabu cha Waibrania ile sura yake ya 11, ukienda kwenye aya yake ile, ngoja hapa nitafute Biblia niweke hapa kwa Kiswahili. Waibrania sura ya 11 aya yake ya 11 ama aya yake 26. Biblia inasema kwanza tuanze 24. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Kwa hiyo hapa tunapata sura ya Musa ambaye yeye alikuwa amelelewa na Farao, yani familia ya kifalme, ila Biblia inasema kwamba alikataa ili apate mateso pamoja na ndugu zake kuliko ashiriki katika dhambi, yani kuliko ashiriki katika dini ile au mwenendo ule wa Kimisri. 26, akihesabu ya kuwa kushtumiwa kwake Kristo. Narudia tena hapo, munifuate vizuri. Hapa ni habari za Musa. Kwa tutambue Musa ni mtu wa zamani sana, na yeye ndiye ambaye aliandika Torati au vitabu vyote vya Tora. Kwa upande mwingine tuna au Tanakh. Akihesabu ya kuwa kushtumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri.
Kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Huyu ni Musa ambaye yeye ni mtoto wa Farao kwenye njia ya adoption, yani ni wamemuadopt, sio Adamu, lakini walimwokota Musa bado ni kichanga sana, wamekaa na katika familia ya Farao, ila yeye akahesabu kuliko niishi maisha ya kitajiri, ninakubali kushtumiwa kwa ajili ya huyu Kristo. Sasa tunapaswa tuangalie huyo Kristo ambaye alimtuma Musa, au huyo Kristo ambaye alikuwa chanzo cha Musa kuenda kwa Farao au kukataa ile dini au ile mila ya Kimisri. Huyo Kristo alikuwa ni nani? Tukitaka kumjua huyo Kristo alikuwa ni nani, au huyo mtu aliyesababisha Musa akubali mateso, tuangalie Musa mwanzo wake wa yeye kuanza kuingia katika maisha hiyo ya kupingana au ya kupinzana na Misri inapatikana wapi? Kwa hiyo hapa lazima tuende kwenye wito wake sasa. Wito wake katika kitabu cha Kutoka ile sura yake ya 3 inasema kwamba, sura yake ya 3 aya yake ya 3 inasema kwamba Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Kwa hiyo hapa tunaona mwanzilishi wa chanzo cha mateso ya huyu ndugu yetu Musa. Kumbe Musa alitumwa na mtu fulani. Sasa huyo mtu ambaye alimtuma Musa au hiyo deity au hiyo mamlaka au huo utawala au huyo malaika aliyemtuma Musa, kwa maana neno malaika inamaanisha mjumbe. Malaika hajamaanisha kuwa na mabawa au kuwa na mavazi meupe. Wakristo wengi wanajichanganya hapo. Malaika ni Kiebrania, Kiarabu, ni neno ambalo linamaanisha mjumbe. Kwa hiyo tuangalie huyu malaika, huyu mjumbe au huyu aliyemtuma Musa ni nani? Kwa maana kule tumeambiwa kwamba Musa yupo ambaye alishawishi Musa, au ipo deity au yupo mtu anaitwa Kristo aliyesababisha Musa aendelee kupinzana na maisha au na kanuni za huku Misri. Aya yake ya 5 inasema kwamba naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako. Kwa hiyo huyu malaika au huyu mjumbe ambaye amemtokea Musa kupitia njia ya moto kwenye kijiti hiki, anamwambia Musa kwamba tena akasema, Mungu, mimi ni Mungu wa baba yako. Tunafahamu kumbe huyu ni Mungu wa baba yake. Yaani huyu ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Kwa hiyo Musa anatambua ikiwa kama huyu kweli ndiye Mungu wa baba yangu, baba yangu Isaka, baba yangu Ibrahimu, baba yangu Yakobo. Na hawa ni watoto wa Israeli. Watoto wa Israeli walikuwa kwa sehemu fulani walikuwa wanatambua ya kwamba Mungu ana function au Mungu anatumika kwa njia ipi. Kwa hiyo tukiendelea aya 7, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu. Kumbe yule Bwana ambaye alimtokea Ibrahimu kwenye sura ya 18 akamwahidi Ibrahimu vitu, ndo huyu Bwana ambaye anaongea hapa, nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema. Kisha pana nchi Tutaskip hapo maziwa na asali nini, tunaendelea mpaka kwenye aya 13. Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake nani? Kwa hiyo Musa anamwambia huyu Mungu, sisi Mungu, sisi tumekutambua kwa jina tu la baba yetu Ibrahimu, baba yetu Isaac, baba yetu Yakobo. Sasa utakaponituma niwaambie mimi ni nani? Au niwaambie wewe ni nani? Au niwaambie mimi nimetumwa na nani? Tumsikilize hapa Mungu anamwambia Musa nini? Mungu anamwambia Musa kwamba Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Cha kwanza anajitambulisha kwa jina la mimi niko, lakini bado hajaishia hapo. Tukiendelea sasa, inasema kwamba tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote. Haleluya. Kwa hiyo hapa kwa najua kwa tafsiri zingine hapa mtasoma hapa inasema Bwana Yehova au Yahwe. Tuendelee. Enenda ukawakusanye wazee wa Israeli pamoja, ukawaambie, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenitokea akaniambia, hakika niwajulieni tena, nimeaona yale yote mnayopitia hivi na hivi, nao watakusikia sauti yako, nawe utakwenda wewe na wazee wa Israeli kwa mfalme wa Misri na kumwambia, Bwana Mungu wa Waebrania amekutana nasi, basi twakuomba tupe ruhusa twende mwendo siku 3 jangwani, ili tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu. Kumbe huyu Bwana ndiye Mungu, ndiye Mungu wao. Jina ambalo nimelitambulisha hapa kwa Biblia zimoja utasikia ni Yehova, wengine ni Yahwe, lakini tumuite Yahwe for the sake of Kiebrania. Kama Biblia yako inasema Yehova, hakuna shida. Ukisoma hapa kuna jina ambalo hapa ameanza nalo 14, anamwambia kwamba Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Kwenye sura ya 11 Waebrania, sababu kubwa ya Musa kubebeleana na huyu Farao ilikuwa ni kwa sababu ya Kristo. Sasa tuangalie Kristo naye, je, anakubaliana na huyu ndugu yetu Musa? Kwa hapa tutaingia kwenye kitabu cha Yohana ile sura yake ya 5 na aya yake sura yake ya 8 samani na aya yake ile ya 50 na tutaanza hapa 50 na tuanze kwanza 51. Haleluya. Inasema kwamba amin amin nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Basi Wayahudi wakamwambia, sasa tumeng'amua ya kuwa una pepo. Ibrahimu amekufa na manabii wamekufa, nawe wasema mtu akilishika neno langu hataonja mauti milele. Hapa wanaanza kumshtumu huyu Musa kwa sababu anaongea vitu ambavyo baba zao ambao wao wanafahamu walitembea na Mungu wa kweli, yule Mungu aliyemwita Musa kupitia kijiti, wenyewe alikufa. Sasa huyu mtoto wa siku hizi anatuambia kwamba yeye ndo atatuletea sisi uzima, wakati baba zetu ambao alituletea torati hawajafa, nao walikufa. Wewe yu mkuu kuliko baba yetu Ibrahimu ambaye amekufa, nao manabii wamekufa, wajifanya yu nani? Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu. Anitukuzaye ni Baba yangu ambaye nyinyi mwanena kuwa ni Mungu wenu. Wala ninyi Hamkumjua. Kwa hiyo hapa tunaona huyu Yesu anaanza kusema kwamba ana baba yake, na huyu baba yake hajulikani kwa hawa Mafarisayo, kwa maana wao hawamjui. Yaani wao hawajui jinsi anavyo function, hawajui tabia yake, hawajui mwenendo wake. Nikisema ya kwamba simjui nitakuwa muongo kama nyinyi, lakini namjua na neno lake nalishika. Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata miaka 50 nawe umemwona Ibrahimu? Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu hasija kuwako, mimi niko. Wait a minute. Tunakumbuka hii mimi niko iliongelewa kwenye Mwanzo ile sura ya 3 aya ya 14. Hapa tunakuja kumuona huyu Yesu anayedai ya kwamba anaye baba yake, yeye naye anajiita kwamba yeye naye pia yuko, mimi niko kabla ya Ibrahimu. Kwa hiyo hapa tunaona anataka kuwaonyesha kwamba huyu Mungu wenu nyinyi ambaye nyinyi mnamwabudu, hawa wazee wenu ambao nyinyi mnadai kwamba ni wazee, mimi ni mzee kuliko wao. Sasa kwa msikilizaji anaweza kajiuliza maswali sana. Sasa mtumishi, yeye Yesu kama ni Mungu, ni aje kwenye aya ambazo umezisoma anadai ya kwamba ana baba yake? Hapo ndipo ambapo mimi na Mwalimu Ndacha tunapishana, au hapo ndipo ambapo maandiko yanakuwa ni magumu kwa watu wengi kuyaelewa wasipokuwa makini na kuongea kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lazima ndani ya Biblia nzima ni lazima ujifunze kutofautisha Yesu kipindi anatembea hapa duniani na baada ya kutukuzwa kwake. Kwa nini nasema hivyo? Ukienda kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza ile sura yake ya 3 na aya yake ya 16, Timotheo wa kwanza 3 aya 16 inasema kwamba na bila shaka siri ya utauwa ni kuu, Mungu alidhihirishwa katika mwili. Hapa Mwalimu Ndacha mwenyewe hapa anaweza kukuhakikishia kwamba ili neno utauwa kwa Kigiriki ni theos. Yaani ni sawa sana kusema siri ya Mungu. Hii theos ndo ambayo inamtambulisha Mungu ndani ya Agano la Kale na ndani ya Agano Jipya. Ukisikia neno theos hapa inaongelea kumhusu Mungu. Twaijua siri ya Mungu. Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili. Mungu.
Naomba utangazie watu, naomba utangazie watu wakuje kwa YouTube channel yako, unataka kutoka hapa kwa TikTok, maana sina kitu ya kushikilia hii simu. Watangazie, wataandikaje?
Yani waandike Ukweli Church of Christ. Andikeni Ukweli Church of Christ, Mwalimu Ndacha versus Mtume Mali ya Bwana au Mali ya Bwana au Ndacha versus Mali ya Bwana, utaona pale Ukweli Church of Christ, au tafuta Ukweli Ministry, utaona
Ukweli Ministry, tafuteni Ukweli Ministry huko kwa YouTube, tukutane huko.
Ukweli Ministry. Tukutane YouTube, utaona mkono mweupe, mkono mweupe umeshika alama ya ushindi na nyota juu ya huo mkono hivyo. Bonyeza hapo, nenda kwenye latest live video, utanipata hapo pamoja na Mwalimu Ndacha. Basi nitaendelea na hoja yangu, ila nitajiongezea dakika moja kwa kuwa nimekatishikishwa kidogo tu. Basi mimi na Mwalimu Ndacha tunaweza tukakubaliana hii Mungu alidhihirishwa katika mwili akajulikana kuwa haki katika roho. Huyu Mungu anayeongelewa hapa ni Mungu kwa original Greek ni Theos. Yaani sio Mungu eti mrisi, Mungu nini, ni Theos kabisa kukamilika, yani Mungu kabisa wa kuenea. Alidhihirishwa katika mwili akajulikana kuwa haki katika roho. Hii katika roho sio kwamba eti Roho Mtakatifu ndo akamjulisha, hapana. Yaani katika viumbe vya rohoni au katika mazingira ya kiroho, katika asili ya rohoni, alijulikana huyu kweli alikuwa ni Mungu. Alafu nitakuonyesha fasi ambapo watu wa rohoni waliojaliwa Roho Mtakatifu au waliojaliwa neema ya kutambua mambo ya rohoni walimuitaje huyu ambaye alidhihirishwa katika mwili. Akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Hayo maneno akachukuliwa, tunapaswa kwanza tuyaeleweshe sisi sasa kama watumishi wa Mungu. Je, Mungu anaweza kachukuliwa? Ndio maana kule nyuma kidogo sura ya 8 nilionyesha kwamba tunapaswa tumuelewe Yesu anapokuwa anaongea nasi kwa mtazamo wa kibinadamu na kwa mtazamo wa rohoni. Kwa maana tukielewa kwa mtazamo wa rohoni, Yohana ile sura yake ya pili na aya yake ya 20 pale kitabu cha Yohana, nataka nionyeshe huyu Yesu alikuwa na uweza gani, ila alijiamulia mwenyewe kuvaa sura ya kuto kujua vitu au ya kuto kuelewa vitu. Sura ya pili 24 inasema kwamba lakini Yesu hakujiaminisha kwao, kwa kuwa yeye aliwajua wote. Kumbe Yesu ijapokuwa alikuwa anamjua kila mtu, alikuwa anajua kila kitu, lakini bado alikuwa anachukua maamuzi ya kuto kujiaminisha kwa watu. Ndio jinsi Biblia inavyosema. Chunguza Biblia yako, Yohana 2:24. Yesu mwenyewe alijichukulia maamuzi ya kuto kujiaminisha kwa watu, ijapokuwa alifahamu kila mtu na kila kitu alijua, lakini bado alijichukulia maamuzi. Hapo ndipo ambapo tunapaswa tuelewe hizi nature mbili. Tulielewana na Ndacha mwanzoni, sababu kubwa nimuuliza Ndacha maswali mwanzoni, sitaki tuje kupishana baadaye. Nilimuuliza wewe unaamini roho ni nini? Kwa hiyo tumekubaliana kumbe roho ni asili. Yupo Roho Mtakatifu, lakini ipo asili ya kiroho. Kwa hiyo katika asili ya rohoni Yesu ni Mungu. Yaani amebeba uungu kwa 100%. Lakini katika asili ya kimwili Yesu ameubeba ubinadamu. Tunajuaje kama Yesu ameubeba ubinadamu na uungu? Well, kwa msomaji au kwa Mkristo, kwa kuwa Mkristo misingi ya Mungu kabisa au msingi wa kumtambulisha Mungu ni kupitia kitabu kile cha Deuteronomy au Kumbukumbu ya Torati sura ya 6 aya yake ya 4. O Israeli, Bwana Mungu wenu ni mmoja. Kwa hiyo kila mtu ambaye anakuhubiria wa Mungu wawili, huyo mtu hana akili sawa. Lakini pia kwenye kitabu cha Yakobo tunaambiwa kwamba huyu Mungu huyu na mapepo na mashetani nao pia wanajua ni huyo ni mmoja, hata nao hutetemeka. Kumbe Mungu ni mmoja. Ukisoma ile Yakobo 2:27 pale shuka. Kumbe Mungu wetu kweli ni huyo, ni mmoja. Hata mashetani wanatambua hivyo. Lakini tatizo kubwa gani ya kwamba leo hii Mungu amegawanywa sana. Sasa tuangalie huyu Yesu ambaye yeye alikuwa anatambua mawazo ya kila mtu. Kwa nini aliitwa mwana? Hoja kubwa, au kwa nini aliongea kama mwanadamu? Ninataka nikueleweshe hapo kwa sababu nataka nikueleweshe kwa nini Bwana Yesu aliongea kama mwanadamu. Yaani kwa nini aliongea kama ameibeba damu ya Adamu? Kwa nini aliongea kama naye amebeba mwili wa kibinadamu? Kwa sababu ndio ilikuwa ni hali yake. Ukisoma ile sura yake ya kwanza 35, Huu ni ujumbe mkuu kutoka mbinguni umeletwa na malaika Gabrieli. Biblia inasema kwamba malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu, sikia, atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa, kumbe ni ubinadamu ndio utakaozaliwa, kitaitwa kitakatifu, lakini utakuwa ni ubinadamu wa utakatifu. Hautakuwa mwili wa uasi, hautakuwa ni mwili ambao utakuwa na uwezo kutenda dhambi. Utakuwa ni mwili wa utakatifu, na ndio maana haukutenda dhambi. Ulibeba asili ya kibinadamu, lakini ulikuwa ni mwili ambao ulikuwa umeandaliwa tangu misingi ya ulimwenguni ya kwamba hautatenda dhambi kwa niaba ya sisi kuokolewa. Kwa nini hivyo? Ni kwa sababu Mungu hawezi akatenda dhambi. Kitakatifu kitaitwa mwana wa Mungu. Kumbe ambacho kitaitwa mwana wa Mungu ni kile kitakachozaliwa. Kwa hiyo maadamu Bwana Yesu yumo katika ndani ya mwili wa kibinadamu, yani yule Mungu aliyetajwa kwenye Timotheo wa kwanza ile 3, ni ya kwamba Mungu yani Mungu, siri ya Mungu ni ya kwamba aliuvaa binadamu. Alafu ukienda kwenye Wafilipi ile 2:9 ushuke nayo, tunaambiwa pale ya kwamba pia alihesabu kuwa sawa na Mungu si kitu. Alihesabu kuwa sawa na Mungu si kitu. Kumbe kuna ubinadamu uliozaliwa na yupo Roho aliye ndani ya huyu mwanadamu anayefanya kazi yote kupitia yeye. Tunajuaje hivyo? Wakorinto wa pili sura ya 5 aya yake ya 19. Tunajuaje kama Mungu kweli alikuwa ndani ya huyo mwanadamu, hicho kilichozaliwa? Sikia hapa. Inasema kwamba yani Mungu alikuwa ndani ya Kristo, Kristo yani mpakaliwa, yani ule binadamu, akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Oh, wait a minute. Ikiwa kama Mungu mzima alikuwa ndani ya huyo Kristo, tuna hakika gani labda lilikuwa tu ni sehemu ya Mungu? Well, twende 2:9. Mwingine mtumishi wa Mungu anaongea nini? 2:9. Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu. Kumbe katika hicho kilichozaliwa, katika yeye huyo ambaye amebeba sura kibinadamu, umekaa utimilifu wote wa Mungu. Utofauti sasa ambao watu wanapaswa wajue kutofautisha ni ya kwamba maadamu kusudi la Mungu limekaa, hawezi ukamwondoa Mungu kwenye kusudi lake. Ukirudi kwenye Isaya 44, 46, 45, Mungu anaahidi ya kwamba atatembelea wanadamu, atakaa miongoni mwa wanadamu, atawafundisha wanadamu. Ezekiel anatuambia hivyo hivyo, Yeremia anatuambia hivyo hivyo, atawatembelea wanadamu, atawafundisha wanadamu. Kumbe huyu Mungu ambaye ameahidi kuja kutufundisha, kuja kutuelimisha, ndiye ambaye pia alizaliwa kupitia mwanamke, na kile ambacho kilichozaliwa, ule ubinadamu, ndio ambao sisi tuliuona na tukaugusa. Tusikie Mtume Yohana naye, kipenzi cha Mungu. Huyu ni mtume ambaye yeye aliitwa kipenzi cha Mungu. Ukianza ile aya ya kwanza, Yohana wa kwanza, lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilosikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilotazama na mikono yetu, kwa mikono yetu ikalipapasa. Kumbe na mikono iligusa kwa habari ya neno la uzima, na uzima huu ulidhihirisha, nasi tumeona tena, twashuhudia na kuwahubiri nyinyi ule uzima wa milele kwa habari ya neno uzima. Of course ukienda kwenye Yohana ile 1:1 pia tunaona huyo neno wa uzima ni nani. Hapo mwanzo alikuwepo Mungu, naye alikuwepo neno, naye neno alikuwa ni Mungu. Na sasa subiri, mtu mwingine asikwambia kwamba huyu neno au hili neno Mungu ni neno tofauti. Kwa Kigiriki ni neno hilo hilo theos, yani Mungu, ni Mungu kabisa, sio Mungu mwingine mdogo, ni theos, yani ni Mungu ndiye ambaye anaandikwa pale kwenye Yohana sura ya kwanza aya yake ya kwanza kushuka. Mdangu mimi nimeishia hapo, nilijiongezea dakika moja ya juu kwa kuwa nilikatikizwa, lakini nitaishia hapo. Nimeonyesha pointi zangu zote kwa dakika hizi 25. Karibu sana Mwalimu Ndacha.
Umejimute? Ngoja ni kwa mute. Okay. Karibu Mwalimu Ndacha.
Okay. Asante sana.
Ndio.
Ninashukuru kwa nafasi hii, ningeomba uanze kunihesabia muda wangu niweze kupeleka mada hii.
Aya, tunaanza dakika 25.
Nimemsikiliza ndugu yangu ambaye tunajadili na yeye, na kwa sababu sijakubaliana na yeye ndiyo maana nimeamua kuchukua dakika zingine kuongea dakika 25, kwa sababu kuna masuala ambaye sijakubaliana na yeye, kwa sababu yeye amefundisha ya kwamba Yesu ndiye Mungu na hakuna Mungu mwingine. Yesu ndiye Mungu.
Ndiyo.
Jambo ambalo nimeliona kwake ni kwamba yeye anatumia neno Mungu bila kupea haki neno hilo mahali linalotumika. Ningeomba wale ambao mnaonisikiliza niwaambie neno Mungu linavyotumika kwenye Biblia, na nitalithibitisha lina maana zaidi ya moja. Kuna Mungu Mwenyezi, Mungu Mwenyezi, Mungu wa pekee wa kweli, Mola aliye peke yake. Mungu Mwenyezi, Mola aliye peke yake, Mungu wa pekee wa kweli. Hayo ni majina ambaye hayatumiki kumuita Yesu. Hayo majina hayatumiki kumuita Yesu. Lakini neno Mungu, theo, kwenye lugha ya Kigiriki linatumika kumuita Yesu, lakini hawi yeye ndiye Mungu wa pekee wa kweli. Hawi yeye ndiye Mungu Mwenyezi. Ningeomba nithibitishe kwa nini neno hilo linatumika kumuita Yesu. Katika kitabu cha Waibrania, 1 mstari wake ni wa 4. Ningeomba nianzie mstari wa 2. Inasema, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Kwa hivyo katika uumbaji Mungu aliufanya ulimwengu, Mungu Mwenyezi aliufanya ulimwengu kupitia mwanawe. Huyu mwanawe ni Yesu Kristo. Kwa hivyo Mungu wa pekee wa kweli, Mola aliye peke yake, Mwenyezi Mungu si Yesu, bali Yesu ni mwana, bali Yesu ni mwana wa Mungu. Katika mstari wa 4, maana tulitaka tujue kwa nini hili jina Mungu linavyotumika kwa Yesu wakati yeye sio Mola aliye peke yake, wakati yeye sio Mwenyezi Mungu. Katika mstari wa 4 inasema amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko lao. Kwa hivyo Yesu amerithi jina. Kwa hivyo hilo jina Yesu anapoitwa ni jina amerithi, na amerithi kutoka kwa baba yake, na baba yake ndiye Mwenyezi Mungu. Baba yake ndiye Mola aliye peke yake. Baba yake ndiye Mungu wa pekee na Mungu wa kweli. Ndio maana ukisoma Yohana 17 mstari wake ni wa 3, inasema na uzima wa milele ndio huu, Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hivyo Yesu Kristo ametumwa na Mungu wa pekee wa kweli. Kwa hivyo Yesu sio Mungu wa pekee wa kweli, bali Yesu ametumwa na Mungu wa pekee wa kweli. Sijui nani ambaye haelewi maneno kama haya, ambaye anaeleweka namna hii. Sasa tukienda katika waraka wa kwanza wa Yohana, katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake ni wa 14, inasema, na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma Mwana kuwa mwokozi wa ulimwengu. Baba amemtuma Mwana kuwa mwokozi wa ulimwengu. Kwa hivyo huyu Baba ndiye Mungu Mwenyezi. Huyu Baba ndiye Mungu wa pekee wa kweli. Huyu Baba ndiye Mola aliye peke yake, na Yesu ni mwanawe halisi, amerithi jina lake. Kwa hivyo Yesu ni jina anatumia ambalo sio jina la kwake, bali ni jina la baba yake. Na hiyo ndio nimeona mtumishi ametumia katika pale kwenye kichaka katika kitabu cha Kutoka, mahali ambapo Musa alipotokewa. Ningetaka niende hapo uone kitu ambacho mtumishi hajazingatia. Katika Kutoka 3 mstari wake ni wa 2 inasema, malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto. Sasa mimi ninashangaa kusikia kwamba Mungu Mwenyezi tena anaitwa malaika wa Bwana. Atakuwa malaika wa Bwana upi? Na akatuambia jina malaika ni kusema mtumishi, messenger, na ninakubali. Sasa kama huyu aliyemtokea Musa ni messenger au ni malaika wa Bwana, atakuwaje yeye ndiye Mungu mwenyewe wakati andiko linasema ni malaika wa Bwana alimtokea? Malaika wa Bwana akamtokea, na huyu malaika wa Bwana akasema, mimi ni Mungu, mimi ni Mungu. Kwa hivyo huyu malaika wa Bwana alisema mimi ni Mungu, lakini andiko limeshasema ni malaika, sio Mungu alikuja hapo, ni malaika. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 7, Matendo ya Mitume 7:30 inasema hata miaka 40 ilipotimia, malaika wa Bwana akamtokea katika jangwa la mlima wa Sinai katika mwali wa moto kijitini. Kwa hivyo huyu ni malaika wa Bwana aliyemtokea, si ati ni Mungu mwenyewe aliyemtokea Musa. Huyu ni malaika wa Bwana aliyemtokea Musa. Lakini kwa nini huyu malaika wa Bwana akatumia mimi ni Mungu? Naomba nisome kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 20 na 21. Kwa nini huyu malaika anajitambulisha? Anasema mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Hakuwa Mungu Baba, hakuwa Mungu Mwenyezi, hakuwa Mola peke yake. Maana maandiko anasema hakuna mtu amewahi kumuona Mungu wakati wowote. Hakuna mtu amewahi kumuona Mungu wakati wowote. Hakuna. Sasa katika Kutoka 23 mstari wa 20 inasema, tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali nilipokutengenezea. Jitunzeni mbele yake, muisikilize sauti yake, wala msimtie kisilani, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Kwa hivyo Mungu Mwenyezi anasema huyu malaika huyu ana jina lake liko ndani yake. Ndiyo maana malaika huyu anajitambulisha na kusema mimi ni Mungu, kwa sababu jina la Mungu liko ndani yake. Si kuwa yeye ndiye Mungu peke yake, sio kusema yeye ndiye Mola peke yake. Kwa mfano, ukisoma kitabu cha Kutoka 31 Ni kitabu cha Mwanzo 31 mstari wake ni wa 11, inasema hivi: na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto, Yakobo. Nikasema mimi hapa. Akasema, inua basi macho yako ukaone mabeberu wote wanaopanda wanyama, wana milia na madoadoa na marakaraka, maana nimeona yote aliyokutendea Labani. Mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta. Ukianzia mstari wa 11 inasema malaika wa Mungu akamwambia. Huyu malaika wa Mungu katika mstari wa 13 anasema mimi ni Mungu wa Betheli. Kwa hivyo huyu ni malaika anayetumia jina hilo. Na ukisoma kitabu cha Waibrania 1:4 inasema mwana amerithi jina, mwana amerithi jina. Ukisoma kitabu cha Yohana 5 mstari wake ni wa 43 inasema hivi, inasema mimi nimekuja kwa jina la baba yangu. Kwa hivyo Yesu wakati wowote anajitambulisha ako na baba yake, na anasema amekuja kwa jina la baba yake. Sasa wale wanamfanya Yesu kuwa yeye ndiye Mungu Mwenyezi, wanaondoa baba yake, hawataki baba yake. Lakini Yesu wakati wowote anaongea na anasema ako na baba yake, sio kuingiza, anaingiza. Ni kweli Yesu ana baba yake, na Yesu anasema katika Yohana 14 mstari wake ni wa 28, Yesu anasema mulisikia ya kwamba mimi naliwaambia naenda zangu, tena naja kwenu. Kama mngelinipenda mngelifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi. Kwa hivyo Yesu anakubali ako na baba yake na baba yake ni mkuu kuliko yeye. Ukija katika Yohana hiyo 20 mstari wake ni wa 17, haya maneno Yesu anayasema, lakini hawa watu wa oneness na wengine wa utatu wanabadilisha maana yake na kuweka maana nyingine, lakini maandiko haya yanaeleweka kwa mtu mwenye anataka kuelewa. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Kwa hivyo Yesu anakubali yako na baba yake na ako na Mungu wake. Huyo Mungu wa Yesu ndiye Mungu wa Biblia, huyo ndiye Mungu Mwenyezi, huyo ndiye Mwenyezi Mungu, huyo Mungu wa Yesu. Kitabu cha Waefeso 1 mstari wake ni wa 17. Haya maandiko siweki maana yangu, ninayasoma vile yalivyo bila kuyaweka maana, lakini nitaona huyu mtumishi tunayejadiliana yeye lazima atabadilisha aweke maana, lakini maandiko hayawekwi maana, yanaeleweka. Inasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu. Kwa hivyo andiko liko wazi ya kwamba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo ni Baba wa utukufu. Kwa hivyo huyo ndiye Mungu Mwenyezi, huyo ndiye Mola aliye peke yake. Ukija usome kitabu cha Luka 22 mstari wa 69 inasema hivi, lakini tangu sasa mwana wa Adamu atakuwa ameketi upande wa kuume wa Mungu Mwenyezi. Kwa hivyo mnapomuondoa huyu baba wa Yesu na kuweka Yesu katika sehemu ya baba yake, mnafanya kosa la jinai na mnakuwa mmemkataa baba, na kumkataa baba mnamkataa pia na mwana. Mimi nakubali ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu kwa njia ya kuzaliwa, na kwa njia hiyo ya kuzaliwa anarithi asili na tabia ya baba yake, lakini baba yake lazima atakuwa mkuu kuliko yeye, kwa maana yeye ni wa kwanza na Yesu ni mwanawe. Sasa tukija katika kitabu cha Wakolosai 1 mstari wake ni wa 19, inasema hivi. Inasema, for it pleased the Father, kwa sababu ilimpendeza Baba, ilimpendeza Baba, kwa kuwa ilimpendeza Baba katika yeye utimilifu wote ukae. Kwa hivyo ni Baba alipenda utimilifu wote ukae kwa mwanawe. Huyu mwanawe ni Yesu. Ukisoma kitabu cha Wakolosai 2 mstari wake ni wa 9, inasema hivi: maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa uungu kwa jinsi ya kimwili. Unaona katika Kiingereza inasema ya kwamba katika Wakolosai 2 mstari wake ni wa 9, for in him dwelleth all the fullness of the Godhead bodily. Ilimpendeza Baba utimilifu wote wa uungu ukae katika mwanawe. Kwa hivyo tunapouliza Mungu Mwenyezi ni nani, Mola aliye peke yake ni nani, kusema ni Yesu ni kosa la jinai. Kusema ni Yesu ni kosa la jinai. Kwa nini? Maandiko hayasemi hivyo. Maandiko hayasemi hivyo. Sasa tunaposoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 8 mstari wake ni wa 6, inasema lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu. Kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuweko na sisi kwa yeye huyo. Kwa hivyo Mungu mmoja si Yesu. Tunapoongelea Mungu mmoja wa pekee wa kweli si Yesu, ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini fundisho hili la oneness, la kumfanya ya kwamba Yesu ndiye Mungu peke yake, ni fundisho ambalo linamuondoa Baba na ndio linawafanya watu kuwa wapinga Kristo. Ukisoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 2:22 hadi 23 inasema ni nani aliye muongo? Ni yule anayemkana Baba, na mwenye anamkana Baba hana mwana. Sasa wale wanasema Yesu ndiye Baba, ndiye Mungu mmoja. Sasa anakosa mwanawe ni nani? Kwa sababu atamalizia kukuambia mwanawe ni yeye mwenyewe bado. Wakati maandiko yanasema Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe. Hakuwa mwanawe wakati alipokuja hapa duniani, alikuwa mwanawe hata kabla hajatumwa hapa duniani, maana Mungu alimtuma mwanawe. Ina maana tayari Mungu alikuwa na mwanawe aliyemtuma. Huyo mwanawe ni nani? Katika Wakorintho wa pili 1 mstari wake ni wa 19 inasema hivi, inasema maana mwana wa Mungu Kristo Yesu. Kwa hivyo mkimweka Yesu katika sehemu ya Mungu, mwanawe anakosekana. Na imani yetu ni kuamini Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo ndiyo imani ya kuwapeleka watu katika uzima wa milele. Wale wanapambana Yesu awe Mungu mwenyewe, hiyo ni elimu ambaye imekuja juzi ya kuwadanganya tu, kwa sababu inawaondoa katika imani ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, bali Yesu sio Mungu wa pekee wa kweli. Yesu sio Mungu mwenyezi, bali Yesu ni mwana wa Mungu. Ukisoma kitabu cha waraka wa pili wa Yohana, waraka wa pili wa Yohana 1 mstari wake ni wa 3, inasema hivi: kwa kuwa uwezo wake wa uungu ya Petero wake waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 2, waraka wa kwanza wa Yohana 2:1 mstari wake ni wa 3, inasema hivi, inasema hivi: neema na rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba, zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Yesu Kristo mwana wa Baba. Unaona, neema na rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Yesu Kristo mwana wa Baba. Kwa hivyo lazima watu wakubali kumkiri Mungu kando na Yesu na kukubali ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
ili wapate uzima wa milele. Bila kukiri hivyo, basi mjue kwamba mshadanganyika na mshaanguka na pua kabisa, hakuna uzima wa milele. Sasa tunapokuja katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 4 mstari wake ni wa 2, tunaona ya kwamba na mara nilikuwa katika roho, na tazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti. Huyu ambaye ameketi kwenye kiti hicho ni mmoja, na huyu ndiye Mola aliye peke yake. Ukisoma katika chapter ya 5 mstari wake ni wa 6, inasema nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa. Huyu mwana-kondoo huyu ni Yesu, lakini kuna yule ambaye ameketi kwenye kiti cha enzi, huyo ndiye Mola aliye peke yake, huyo ndiye Mungu Mwenyezi. Lakini Yesu ni mwana kondoo katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kwa hivyo wale ambao mnabadilisha na kuweka ya kwamba Yesu ndiye Mungu mwenyewe, mjue ya kwamba mnakataa Yesu ni mwana wa Mungu, wakati hiyo ndiyo imani yetu. Ukisoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wake ni wa 4 na wa 5, inasema kwa maana kile kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Hiyo ndiyo imani yetu. Imani yetu si kuwa Yesu ndiye Mungu mwenyewe. Imani yetu Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo Mungu yupo ambaye Yesu ni mwanawe, sio kuingiza, sio kuact. Hapana, ni kweli kuna baba kabisa, baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, na huyo ndiye Mungu wa pekee na Mungu wa kweli. Sasa wale ambaye wamekuja hivi kwa ajili ya kubadilisha wanafanyaje? Yuda 1 mstari wake ni wa 3 na mstari wa 4. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi, niliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokadhibiwa watakatifu mara moja tu. Kwa maana kuna watu waliojiigiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo kuna aliye peke yake Mola na kuna Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo lazima ukubali kukiri aliye peke yake Mola, tena umkiri Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini ukimchukua Bwana wetu Yesu Kristo umweke kwa aliye peke yake Mola, umeharibu, umekoroga maneno na umeharibu Injili tayari. Umeharibu Injili tayari. Tunapokuja katika Matendo ya Mitume 7 mstari wake ni wa 55, tunaona Stefano akiwa amejaa Roho, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Kwa hivyo Stefano akijaa Roho alifunguliwa akamuona Yesu na akamuona Mungu. Kwa hivyo kuna Mungu aliyeketi kwenye kiti cha enzi na kuna Yesu ambaye ameketi mkono wa kuume. Kwa hivyo Yesu sio Mungu mwenyezi, sio Mola aliye peke yake, lakini jina la baba yake ana haki kulitumia. Sasa nyinyi mnapoona Yesu akitumia jina la baba yake, nyinyi mnaondoa baba yake, alafu mnaweka Yesu hapo katika hiyo nafasi ya baba yake. Ni hatari sana, ni vibaya mno. Kwa sababu gani? Waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wake ni wa 22. Kwa nini ni hatari? Inasema hivi: ni nani aliye muongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Huyo ndiye mpiga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana. Kila anayemkiri Mwana anaye Baba. Amkirie Mwana Amkirie mwana anaye Baba pia. Kwa hivyo ina maana ya kwamba hawezi kukiri tu mwana hutaki Baba, hawezi kukiri Baba hutaki mwana. Lazima umkiri Baba na ndio uweze kumkiri mwana. Sasa Yesu anasemaje kuhusu habari za Baba na mwana? Yesu anasemaje? Maana lazima tujifunze kwa Yesu. Yesu anasema katika Yohana 6 mstari wake ni wa 27. Yesu anasema hivi, msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yani Mungu.
Muda.
Zimeisha eh?
Sawa Mwalimu Ndacha. Najua tumemsikiliza Mwalimu Ndacha. Najua tunaingia kwenye, unanipa dakika 15.
Naam.
Sawa, ngoja kwanza nijiwekee timer, alafu mimi naye nitaendelea na dakika 15. Ngoja niweke hapa clock dakika 15. Sawa, shalom wapendwa, kama mnavyoona dakika hizi hapa zinatembea ni dakika 15, tayari tuko kwenye dakika 14. Nina tatizo kubwa na hoja nyingi za Ndacha. Kwa hiyo nilikuwa ninajaribu kuziandika hapa, ila wakati naziandika simu ilianza kuganda. I don't know why. Shida ya kwanza ambayo nilionao katika hoja za Ndacha ni ya kwamba anadai ya kwamba baba haonekani. Mnanifuata vizuri? Kwa mdomo wake ukirudi nyuma kidogo alikiri ya kwamba hakuna mtu ambaye amewahi kumuona Mungu Mwenyezi. Lakini tena kwenye sura ya 4 anakiri tena kwa mdomo wake ya kwamba Mungu Mwenyezi anaonekana. Kitabu cha Ufunuo 4:2. Lakini pia anajichanganya. Mwalimu anajichanganyaje? Anajichanganya kwa sababu yule ambaye anaongelewa pale ni huyo Yesu ambaye yeye sasa hivi anamkataa. Mnanifuata vizuri? Lakini tena alijichanganya zaidi. Kwa hiyo alileta sura ya Matendo 7:55. Matendo 7:55, ngoja kwanza tuisome kwa pamoja Matendo, alafu tuangalie jinsi mwalimu wetu anajichanganya. Unajua sometimes mwalimu pia nao waga wanajichanganya. Inasema kwamba lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Nanipata? Angalia sasa. Ukisoma kitabu cha Marko kinatuambia tofauti. Kitabu cha Marko inatuambia kwamba Yesu ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Kwa sasa mtu tunapaswa tujiulize maswali. Hii Matendo 7:55 ambayo yeye amedai ya kwamba Yesu amesimama, Marko inatuambia Yesu ameketi. Swali kwanza kwa mwalimu wetu, ameketi au amesimama? Atashinda kutujibu. Swali lingine ambalo mwalimu Ndacha pamoja na wote ambao wana imani hii la kumuuliza ni ya kwamba ikiwa kama Mungu unayemdai wewe ni ndio Mungu Mwenyezi, na hili neno alilirudilia sana, mkimchunguza vizuri. Alafu alilirudilia kabisa na uhakika, Mungu Mwenyezi haonekani. Lakini tena anakuja kusoma, ngoja tuisome vizuri hiyo Ufunuo. Ufunuo 4, Ufunuo 4:2. Kwanza tuanze aya ya kwanza. Baada ya hayo naliona natazama mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyosikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Sauti ile ya kwanza. Kwa hiyo kumbe ile sauti ya kwanza ukirudi nyuma utajua ni sauti ya nani. Ile tuendelee kwanza na hapa. 4:2. Na mara nalikuwa katika roho, natazama kiti, wait a minute, Mwalimu Ndacha alitusomea baadhi ya maandiko ambayo yanawakilisha vipo viti viwili mbinguni. Kwa sababu andiko moja ambayo najua aliisoma ni ya kwamba Yesu ameketi. Ameketi wapi sasa? Ameketi chini, ameketi, tunaketi wapi? Je, hatuketi kwenye viti? Na hata Ufunuo pia tukiendelea huku mbeleni huku tunakuja kumuona Yesu naye anaongea kauli kama hizo. Ila Mwalimu Ndacha labda alipitiwa, tutampa nafasi atajielewesha hapo. Na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yaspi na akiki, na upinde wa mvua ulizunguka kile kiti cha enzi ukionekana mithili ya zumaridi. Na viti 24 vilizunguka kile kiti cha enzi, na juu ya vile viti naliona wazee 24. Tuendelee kushuka. Aya 6. Na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwako na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri. Kumbe hapa kuna mfano wa bahari ya kioo. Na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba, na wenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama. Hapa tunamuona huyu mtume wa Bwana Yohana anaona maono yale yale ambayo mtumishi wa Mungu Nabii Ezekiel ameona kwenye sura ya kwanza, au Nabii Danieli, kuhusu utukufu wa Bwana, jinsi unavyotembea na viumbe vinamzunguka. Kwa maana kitabu cha Zaburi kinatuambia kwamba gari ya Mungu ni makerubi. Sikia, tusome hiyo sura ya 5 ambayo alijaribu kuipindua. Inasema kwamba na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifunga kile kitabu, kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake 7. Nikaona katika kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa. Swali la kumuuliza mwalimu wetu ni hili: hivi kweli Yesu ni kondoo? Hivi kweli Yesu alivyoshuka hapa duniani? Kwa maana Ndacha naamini Yesu alizaliwa tangu mbinguni. Kwa hoja ambazo alizileta hapa ni ya kwamba Yesu tangu mbinguni alipokea urithi, alafu ndo akaletwa hapa duniani. Alafu akapewa urithi. Kwa hiyo Bwana ni kondoo? Atashindwa kujibu hapo. Kwa hiyo lazima turudi kwenye pointi zangu mimi za mwanzoni. Na kuna kauli ambayo Mwalimu Ndacha alitumia ya kwamba mimi najaribu kutafsiri maandiko, kuongezea maandiko, ambaye anaongezea ni yeye. Mwanifuata vizuri wapendwa? Ambaye anaongezea ni Ndacha. Anaongezeaje? Anadai ya kwamba eti malaika, yupo malaika, alafu mimi sijaongezea, nilimwambia kwa Kiebrania na kwa Kiarabu malaika. Kiebrania, Kiarabu, Kiaramia au Kiaramaic au Kiyunani. Sao Kiyunani, Kiaramaic. Hizi ni lugha tatu ambazo ni lugha ndugu. Ni kama vile Kirundi, Kinyarwanda ni lugha ndugu, au Kiswahili na Kiarabu ni lugha ndugu. Kwa hiyo ile neno malaika inaakilisha mjumbe. Kwa mujibu wa Biblia, Mungu mwenyewe anaweza kuwa mjumbe wake. Hata kwa mujibu wa kibinadamu, ukimkosa mtu wa kumtuma, unaweza ukawa mwenyewe mjumbe wako. Yaani ikiwa Mungu hawezi akajituma mwenyewe, basi huyo Mungu simtaki. Yaani Mungu ambaye hana uwezo wa kujituma mwenyewe, kujishughulikia mwenyewe kwenye mambo yake. Basi tusome sura ya 3. Inasema kwamba sura ya 3 kitabu cha Mwanzo aya 7. Sikia. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini. Huyo anayetembea bustanini ni nani? Na wanamsikia wakati yeye anatuambia kwamba hajawahi kuonekana. Sasa ilo neno malaika hapa alikutajwa. Hapa ni Mungu tu ndiye ambaye ametajwa. Mwanifuata vizuri? Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupungua.
Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Adamu, sikia sasa. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini. Juu tunaona Bwana anatembea hapa, Bwana anaongea. Sasa Bwana anatembea, Bwana anaongea. Mwalimu Ndacha anatuambia kwamba hakuna mtu ambaye amewahi kumuona kamwe. Kumbe ndugu zetu hapo waliongea na mzimu. Kwa mtazamo huo waliongea na mzimu, hawakuongea na Bwana. Akasema, ni nani aliyekwambia yu uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Tushuke 14, tunafahamu habari vizuri. Tushuke 16. Inasema kwamba akamwambia, hakika nitakuzidishia uchungu. Hapo analaani. Michongoma na miba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Anaongea nao. Ndio maana Mungu anaitwa Baba. Tunajuaje Mungu anaitwa Baba? Tuende katika kitabu cha Luka. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Luka aya yake ya 37. Kwanza anza 23 ili uelewe context zaidi. Na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha alikuwa amepata umri wake kama miaka 30, akidhaniwa kuwa ni mwana wa Yusufu, wa Eli, wa Mathali, wa Lawi, wa Melki, wa Yena. Ukishuka ukiendelea mpaka 37, wa Metusela, wa Henoke, wa Yaredi, wa Mahaleli, wa Kenani, wa Henoshi, wa Seti, wa Adamu, wa Mungu. Kumbe Adamu ni mwana wa Mungu. Ndio maana Mungu haitwi baba eti ni lazima awe na mtoto. Mungu ni baba tu, kwa kuwa Mungu ni mwanzilishi. Mwanzilishi halisi wa mambo yote ni Mungu wetu wa mbinguni. Sasa hapa tunamuona Mungu kwenye sura ya 3 kitabu cha Mwanzo. Mungu anatembea, Mungu anaongea, ndio huyo Mungu Mwenyezi. Swali sasa la kujiuliza hivi, kule tumevunjwa kwamba yule ambaye anaongelewa pale ni malaika. Kwa hiyo Mungu haonekani pale, yani pale ni kusema tukileta andiko lote lile ambalo Mungu anaonekana tayari hapo, hivyo huyo sio Mungu kwa mtazamo wa hoja ambazo alituletea Mwalimu Ndacha. Ila sivyo, kwa sababu mwenyewe tena ametusaidia, mwenyewe tena ameleta sura ya 4 pale, anamuonyesha Mungu pale tena, Mungu pale kwenye kiti cha enzi alionekanaje? Ikiwa kama haonekani, alionekanaje? Na akisema kwamba huo ni mfano, hayo ni maono, basi pale pia umevunja na hoja pia ya mwana kondoo alionekana kwenye sura ya 5. Najua hapa tunaeleweka vizuri sana. Kwa hiyo tuendelee kunyoosha vitu. Mwalimu Ndacha alileta, tusome kwanza hapa mahali ambapo Mwalimu Ndacha pia naona kama vile alituchanganya kidogo. Kwenye kitabu cha Yuda ile sura yake ya kwanza aya 25, Yuda hiyo hiyo, Yuda ya sura moja tu. Yeye aliye Mungu pekee, Mwokozi wetu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Mwalimu Ndacha ile andiko alilichanganya, kwa maana ile andiko hili jina Mungu pekee na hiyo Mola ambayo inaandikwa hapo kwenye tafsiri yako, hiyo Mola haimwakilishi Mungu mwingine tofauti, iko inamwakilisha Yesu. Nitaisoma kwa Kiingereza hapa. To the only wise God, our Savior, be glory and majesty, dominion and power both now and ever. Unaona hapo kwa Kiingereza hakuna eti kuna Mungu mmoja ndo ambaye anapokea utukufu, alafu ni ya kwamba to the only wise God, kwa Mungu mwenye hekima nyingi, our Savior ambaye ni mkombozi wetu, glory and majesty, Kwa Kiswahili inasema Mola, kumbe Yesu ndiye Mola. Kwa hiyo kila hoja ambayo tena Mwalimu Ndacha ametuletea ni kama vile Mungu amesaidia, anajijibu au anasaidia tena hoja zipinzane na yeye. Sijui kama anafanya kwa makusudi, sielewi. Lakini hili andiko hapa ambalo ameleta hapa, hii 25 inaongelea huyo huyo Bwana Yesu kuwa ndiye Mola. Tusome sasa hii nyingine ambayo ameleta hapa, aya 4. Aya 4, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikwa tangu zamani hukumu hili, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Yaani aliye peke yake Mola na Bwana, sio kwamba ni watu wawili tofauti. Aliye peke yake, yani ni sawa sana kusema aliye mtumishi wa Mungu na mwalimu Ndacha. Unaona? Kwa nikisema aliye mtumishi wa Mungu na mwalimu, yani hapa huyu mtumishi ni tofauti na huyu mwalimu? Jibu ni hapana. Kwa dakika yangu 15 ndio imeishia hapo. Hapo nina hakika labda anaweza katuelewesha mwalimu hapo. Mwalimu karibu sana. Upate na wewe yako dakika 15 ya kutuelewesha. Karibu sana Mwalimu Ndacha. Mwalimu Ndacha, ngoja nijaribu kumstua. Okay, naona anarudi.
Nachukua dakika zangu 15.
Unapewa dakika 15 ndio.
Kitu cha kwanza ndiyo yanaweza kuamua kesi, sio misimamo yetu ambayo tumesimama nayo. Maandiko ndiyo yanayeamua kesi. Nimetoa maandiko ambayo yanaonyesha ya kwamba Mungu hajawahi kutokea duniani watu wakamuona, bali Yesu amekuja kwa ajili ya kuleta mfano wa Mungu duniani, kumleta sura ya Mungu duniani. Nasema hivi katika kitabu cha Wakolosai 1 mstari wa 15 inasema, naye Kristo ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Kwa hivyo Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Katika kitabu cha Yohana 1, kitabu cha waraka wa kwanza Yohana 4 mstari wa 12 inasema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Tukipendana Mungu anakaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Kwa hivyo hiyo hoja ni ya kusema ya kwamba Mungu hakuna mtu amemuona. Yesu ni mwana wa Mungu aliyokuja hapa duniani. Tukimuona Yesu tunakuwa tumeona sura ya Mungu wakati Mungu ni baba yake. Ukisoma kitabu cha Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 16 inasema, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, wala hakuna mwanadamu aliyemuona wala awezaye kumuona. Heshima na uwezo una yeye hata milele. Amina. Sasa ukiweka Yesu katika hii aya haingii. Yesu haingii katika hili aya, Yesu haingii. Kwa hivyo tunaposema ya kwamba Mungu Mwenyezi si Yesu, mnatakikana mjue ya kwamba maandiko ndiyo yanayosema, sio sisi. Kile ambacho Yesu anafanya ni kuchukua jina la Mungu, kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu, ana haki ya kulitumia hilo jina. Tukija katika kitabu cha Danieli, Danieli 7 mstari wake ni wa 9. Danieli 7 mstari wake ni wa 9 inasema hivi: nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi, mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji. Kwa hivyo hapa tunaona mzee wa siku ameketi, huyu ni Mungu kulingana na vile ambavyo anavyoeleza Danieli. Ukisoma mstari wa 13 unasema, na nikaona katika jozi ya usiku, natazama mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbinguni akamkaribia huyo mzee wa siku. Ndugu yangu, hapo panaonekana kuna mzee wa siku na kuna mwingine ambaye ni mfano wa mwanadamu anayemkaribia huyo mzee wa siku. Huyu mzee wa siku si mwingine isipokuwa ni Mungu Mwenyezi mwenyewe, na yule ambaye ana mfano wa mwanadamu huyo ni Yesu, si mwingine kando na Yesu. Tukija katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, kitabu cha Ufunuo wa Yohana ambaye wewe umekisoma sana, katika 1:1 Ufunuo wa Yohana inasema ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu. Kwa hivyo ni ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu. Kwa hivyo Yesu amepewa ufunuo na Mungu. Sasa unageuzaje tena Yesu awe amejipa ufunuo wakati andiko linasema amepewa ufunuo na Mungu? Kwa sema kwamba kama Mungu hawezi kujituma, hawezi kukubali Mungu kama huyo. Mungu ambaye hajitumi. Hakuna andiko ya kwamba Mungu amejituma. Hilo andiko hakuna. Andiko ambalo tuko nalo katika Biblia ni ya kwamba Yohana 17 mstari wake ni wa 3 inasema uzima wa milele ni kumjua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hivyo tuko na andiko ya kwamba Mungu wa pekee wa kweli alimtuma Yesu. Sasa sijui kwa nini ukatae andiko kama hili ambalo liko wazi ya kwamba Mungu wa pekee wa kweli amemtuma Yesu. Mungu wa pekee wa kweli amemtuma Yesu. Ukisoma Mathayo 28 mstari wake ni wa 18 inasema ya kwamba Yesu anasema amepewa mamlaka. Nimepewa mamlaka. Sasa utakuwaje wewe ndiye Mungu wa pekee wa kweli tena unapewa mamlaka? Haiwezekani. Ni vile tu mnasema ni kuact. Hapo sijui alijifanya, sijui alifanywa nini, lakini hiyo yote ni maneno kwa mdomo yenu, si ati ni maandiko yanasema hivyo, ni maneno ya midomo yenu. Ukisoma Ufunuo wa Yohana 3 mstari wake ni wa 12 inasema hivi. Ufunuo wa Yohana 3 mstari wake wa 12, Yesu anasema yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hataona humo tena, wala hatatoka humo tena kabisa, nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu. Kwa hivyo Yesu anakiri ya kwamba ako na Mungu wake. Sasa nyinyi mnamfanya Yesu kuwa yeye ndiye Mungu mwenyewe wakati yeye ako na Mungu wake. Kwa hivyo tunapoogelea habari za Yesu, tunafaa kuogelea Yesu akiwa yeye ni mwana wa Mungu. Yeye ni mwana wa Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 2 mstari wake ni wa 8. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika, hayo ndiyo anenaye mwana wa Mungu. Hayo ndiyo anenaye mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana. Kitu ambacho wewe ulikuwa unakizungumzia, huyu ni mwana wa Mungu anayezungumza hapa, ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hivyo Yesu Kristo amepewa ufunuo na Mungu, na anasema wale wanao shida wataandikwa jina la Mungu wake, jina la Mungu wake. Ukisoma kitabu cha Luka, naomba nirudie tena kwa sababu nilikisoma, naomba ukipitie baadaye ukipata muda, katika 22:69 kitabu kinaitwa Luka. Lakini tangu sasa mwana wa Adamu atakuwa ameketi upande wa kuume wa Mungu Mwenyezi. Sasa ukasema ya kwamba ni kusimama ama ni kuketi. Hoja yangu si kusimama ama kuketi. Hoja yangu ni kwamba kuna mkono wa kuume, kuna mwenye ameketi. Mimi hoja yangu si ya kwamba Yesu amesimama ama ameketi. Hoja yangu ni kwamba ameketi au amesimama mkono wa kuume wa Mungu Mwenyezi. Kwa hivyo kuna Mungu Mwenyezi na kuna Yesu ambaye ako mkono wa kuume. Awe amekaa, awe amesimama. Hoja yangu ni kwamba amekaa au amesimama mkono wa kuume wa Mungu Mwenyezi. Kwa hivyo kuna Mungu Mwenyezi na kuna Yesu, lakini Yesu ana haki ya kutumia jina la baba yake, lakini Mungu wa pekee wa kweli si Yesu. Yesu alipokuwa pale msalabani alisema, Eloi Eloi lama sabakithani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Yesu anaita Mungu wake Mungu wake Mungu wake. Kwa nini nyinyi mnataka kuchukua nafasi ya Mungu muweke Yesu? Kwa nini msimuweke Yesu katika nafasi yake na Baba mumweke katika nafasi yake? Sasa nyinyi mnafanya kwamba Baba hayuko mahali ambapo ni pa Baba, mnamweka Yesu. Hiyo ni hatari sana. Hiyo ni hatari sana ndugu zangu. Sasa tunapoenda katika kitabu cha Warumi 1 mstari wake ni wa 30. Warumi 1 mstari wake ni wa 30 inasema ya kwamba Methali ngapi? Ah, sio Methali. Wakorintho wa kwanza 8 mstari wake ni wa 6. 8 mstari wake ni wa 6. Wakorintho wa kwanza inasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Huyu Baba si Yesu. Mungu mmoja aliye Baba, huyu si Yesu. Ndio maana katika kitabu cha Waefeso 4, Waefeso 4 mstari wake ni wa 4 na wa 5 na wa 6 inasema, mwili mmoja, roho mmoja, Bwana mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote. Kwa hivyo kuna Mungu mmoja, Bwana mmoja na roho moja. Unaona? Sasa wewe sijui, sasa mimi sijui maandiko kama haya mnayaweka wapi? Mimi nashindwa kuwaelewa bwana, nishindwe hii maandiko kama haya mnayatumiaje? Katika Wakorintho wa kwanza 12:4, 5 na 6, pana tofauti za karama, bali roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Kwa hivyo hapo kuna Mungu, kuna Bwana mmoja na kuna roho moja. Sasa inakuwaje tena mnachukua nafasi ambaye ni ya Mungu mnaweka Yesu? Unaona? Sasa Yesu anabaki kuwa hata si mwana wa Mungu tena. Sasa mnaharibu Injili. Mnaharibu Injili. Wakati mnapoweka Yesu katika sehemu ya Mungu, mnaharibu Injili, kwa sababu Injili ni kumhubiri Yesu ni mwana wa Mungu. Injili sio kuhubiri Yesu ndiye Mungu mwenyewe. Hakuna injili kama hiyo, wala mitume hawajawahi kuhubiri. Hakuna mtume aliyewahi hubiri hivyo. Ndio maana Yesu anapouliza katika kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 15, anauliza akawaambia, ninyi mwanena mimi kuwa ni nani? Hapa nilikuwa nafasi ya mitume kusema Yesu ni Mungu mwenyewe. Maana anauliza, mwasema mimi ni nani? Simeoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Petro hakujibu akasema wewe ni Mwenyezi Mungu ama wewe ndiye Mungu wa kweli. Alijibu akasema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo kuna Mungu na kuna Yesu. Yesu ni mwana halisi wa Mungu. Kile ambacho Yesu amefanya ni kurithi jina la baba yake, lakini sio yeye. Mungu wa pekee wa kweli si Yesu, bali Yesu ni mwana. Ndio unaona katika kitabu cha Mathayo 3 mstari wake ni wa 16. Mathayo 3 mstari wa 16 inasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamuona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Na akina Petro wanashuhudia, wanasema sauti hii ilikuwa ni ya Mungu Baba ambaye ilisema ya kwamba Yesu ni mwanawe. Ukisoma kitabu cha Petro wa pili 1 mstari wake ni wa 17, wanasema hivi: maana alipata kwa Mungu Baba heshima, alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu, hapo alipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Sauti hiyo ilikuwa ya Mungu Baba ambaye ilisema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Na Yesu anasema ya kwamba yule anayemshuhudia na ushuhuda wake ni kweli ni Baba. Kwa hivyo Baba anamshuhudia Yesu ni mwanawe, na nyinyi mnakuja kusema hapana, Yesu ni Mungu mwenyewe. Yesu ni Mungu mwenyewe. Ina maana ya kwamba alikuwa mwana wake mwenyewe. Unaona, alijituma yeye mwenyewe? Hapana. Ndugu zangu, someni maandiko vizuri, someni maandiko vizuri. Neno Mungu linatumika kumuita Yesu kwa maana ni jina la baba yake, lakini Mungu wa pekee wa kweli si yeye, maana alitumwa na Mungu wa pekee wa kweli. Na yeye Yesu mwenyewe anasema siwezi ni kujishuhudia neno, anishuhudiaye ni Baba yangu ambaye nyinyi mwasema ni Mungu wenu. Kwa hivyo mimi kwangu mimi naamini ya kwamba kuna Mungu na Yesu ni mwana wa Mungu na Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu. Hiyo ndio imani ambaye mimi niko naye. Kuna Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu, Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu. Hivyo ndivyo ninavyoamini mimi. Na tunapoingia kutafuta kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 1 mstari wake ni wa 9 na wa 10. Inasema, kwa kuwa wao wenyewe wanatangaza habari zetu, jinsi kulivyokuwa kuingia kwetu kwenu, na jinsi mlivyomgeukia Mungu mkaziacha sanamu, ili kumtumikia Mungu aliye hai wa kweli, Mungu aliye hai wa kweli, na kumngojea mwanawe kutoka mbinguni ambaye alimfufua katika wafu, naye ni Yesu. Kwa hivyo kuna Mungu aliye hai wa kweli na Yesu ni mwanawe. Tunamngojea Yesu akiwa ni mwana wa Mungu, bali sio Mungu Mwenyezi. Hapana. Yesu ako mkono wa kuume wa Mungu Mwenyezi, ako mkono wa kuume wa Mungu Mwenyezi. Hivyo basi natumai ya kwamba tutaweza kuulizana maswali baadaye niweze kupumzika. Samahani, unajua nilikuwa nimesafiri tangu mchana yote, usiku yote nimesafiri kutoka Kenya kuja Tanzania. Kwa hivyo nikijaribu nikae kidogo hivi najipata hata nimeenda nimefunga macho nimelala. Kwa hivyo nafikiri tutaulizana swali moja moja, hata kama tutaendelea kesho iwe sawa sawa, maana nimeona nimebanwa na usingizi balaa. Shalom, shalom. Hausikiki, hausikiki, hausikiki brother.
Oh, samahani, nilikuwa nauliza hivi. Naweza nikakuuliza maswali sasa hivi? Kuna baadhi ya maswali ambayo niliandika au ndo unataka kupumzika sasa hivi? Unaona umejimute.
Tufanye hivi, kesho tuweke iwe wakati wa maswali, tuulizane maswali, tuhojiane. Unaniuliza swali na kuuliza swali, unaniuliza swali na kuuliza swali. Kesho tuanzie kama hiyo masaa tumeanza, iwe ni wakati wa maswali. Leo kila mtu ametoa mada yake, ameeleweka ni kitu gani anafundisha. Kesho tuwe na maswali. Kesho kutwa tuacha watu ambaye ni wametusikiza na wao pia waulize maswali.
Hakuna shida. Hakuna ila tu kujiandaa. Swali moja tu ambalo unalalo kwenye usingizi kama utaniruhusu. Mimi nataka niulize hivi kwa sababu nina njia ya kujua ikiwa Yesu amerisi jina kutoka kwa Baba.
Uliza.
Huyo Baba ndio Mungu Mwenyezi, sivyo? Kwa hiyo jina la Yesu kumbe waga ni jina la Mungu Mwenyezi kwa asili.
Kuna sio hilo jina Yesu amerithi. Hapo ina maana mwana ni Yesu, anaitwa Yesu. Ile jina amerithi, nasema ukisoma Waebrania 1:4, ile jina amerithi jina lilo tukufu kuliko lao, ni hilo jina Mungu. Kwa hivyo Yesu kando na Yesu kuitwa Yesu,
Lakini kurithi inamaanisha hicho kitu kilikuwa kitu cha mtu mwingine ndio kakipokea wewe, sivyo?
Ni kama vile mimi natumia jina la baba yangu na mimi si baba yangu.
Exact. Sasa ni jina lipi amerisi? Jina Mungu au jina Yesu?
Jina Mungu.
Yaani hajarisi jina Yesu.
Yesu ni jina lake tu, baba yake haitwi Yesu.
Kwa hiyo yeye anaposema nimekuja kwa jina la baba yangu, pale anaongelea Mungu, anaongelea ni hilo jina, yani alikuwa anaitwa Mungu.
Hiyo Mungu hiyo.
Kwa hiyo Yesu aliitwa Mungu wakati alizaliwa.
Hapana, si jina, si aliitwa Mungu wakati alipozaliwa.
Subiri kwanza, kwa sababu unajua hapo hapo usituchanganye Mwalimu Ndacha. Wakati Yesu anafika Nazareti, unaona watu wa Nazareti, najua Luka sura ya 4 pale yani Yesu alipofika Nazareti, watu wanasema huyu sio mtoto wa fulani na ndugu zake tunao hapa. Kwa hiyo walikuwa wanajua jina lake. Sasa jina ambalo alifahamika kwalo ni jina gani? Kwa sababu ili jina ambalo analiongelea pale ni jina ambalo wao wanalifahamu. Mimi nimekuja kwa jina la baba yangu, ni jina ambalo wao wanadamu wanalifahamu. Ni jina gani hilo? Kwa maana Mungu sio jina.
Unajua kwanza katika vitabu vyote vya Kiebrania hakuna jina Yesu. Ngoja nikwambie kitu moja. Au Jesus. Kuna jina Yashua. Ile ya inarudi kwa Yaho.
Hakuna shida. Yaani Mungu mkombozi au Yehova Savior, Yehova mkombozi.
Hivyo ni hivyo sasa.
Ah.
Sasa hili jina la Yashua ndani yake liko na jina la Yahwe, ndio ile ina ya.
Yawe akomboae, sivyo?
Unaona? Yawe akoboaye. Kwa hivyo tukitumia kwa hiyo lugha tutakuja tuelewe ya kwamba kuna Yahwe na kuna Yashua.
Yes.
Lili Yashua ni kusema Yawe anayeokoa.
Ah, basi okay, tubaki kwanza kwenye maandiko. Kimaandiko Yesu jina alilolirisi, nataka hapo kwa sababu ukisema Mungu, Mungu sio jina, Mungu ni title.
Unajua sasa hiyo maneno ya kusema jina Mungu si jina ni title hiyo kwa Biblia hakuna. Hizo ni vitu za watu wanasema. Kwa Biblia hakuna ati Mungu si jina ni title hiyo hakuna. Hiyo ni maneno ya watu.
Sawa. Sawa. Yesu alipozaliwa aliitwa jina gani?
Mimi kabla tunapoogelea Yesu Kristo kidogo tu nikueleze.
Gabriel.
Tunaposema jina Yesu hajalili hilo jina, ati tuseme ati hilo jina Yesu ndio jina la Mungu, ati Mungu anaitwa Yesu, hapana. Yesu amerithi jina. Unaona anasema amerithi jina lililo tukufu kuliko lao. Ukisoma hiyo Waibrania 1:8 inaweka hilo jina Mungu, haiweki jina Yesu hapo. Inasema kwa habari za mwana kiti chako cha enzi Mungu. Haisemi kwa habari za mwana kiti chako cha enzi Yesu. Inasema kwa habari za mwana kiti chako cha enzi Mungu. Kwa hivyo ni hilo jina Mungu ndio amerithi, hakuna lingine.
Hapana mwalimu. Yaani ni hivi. Wewe unataka uelewe kwa sababu Biblia inasema kwamba hakuna jina jingine lipasalo wanadamu kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu, sio jina la Mungu, sio isipokuwa jina Mungu. Inasema jina la Yesu. Pia Biblia inasema kwamba na kwa kila goti itapigwa kwa jina la Yesu, haijasema jina Mungu. Kwa nataka tueleweshe, Gabriel alitumwa na Mungu, alileta jina gani?
Mimi we kama ungeniuliza jina ambayo tumepewa, jina ambalo tumepewa linalofaa kutuokoa ni jina la Yesu. Lakini jina Yesu si, kidogo nimalize. Kuna unaona, ni kwa mfano tuseme ya kwamba Dasha amerithi jina. Si ati ya kwamba mimi nimerithi jina Dasha, hapana. Mimi nimerithi jina lingine ambalo kuna mwenye nalili lake. Sijakuja ati hilo jina Dasha ndilo la kwai mwenye alikuja. Ndio sema Yesu ni jina la Yesu, hakuna la mtu mwingine, hilo ni la Yesu. Lakini amerithi jina lililo tukufu kuliko le wengine. Ndio maana jina hilo Mungu anatumia.
Turudie tena. Malaika Gabrieli alipomletea Mariamu jina, alileta jina gani?
Unajua malaika alileta jina ya Yeshua ama jina tuseme Yesu, anasema utamuita jina lake Yesu, sawa?
Yashua. Yashua, ndiyo.
Utamuita jina lake Yeshua. Kwa hiyo hiyo ni lake.
Na ile jina lilitoka mbinguni, sivyo?
Hilo ni Hilo ni lake, hilo hajarithi, hilo ni lake. Lakini huyo Yeshua kuna jina amerithi sasa.
Lakini hilo Yashua ni lake.
Subiri kwanza. Tusichanganye kwa sababu ukisema ni lake, yani unasema alijipanga mwenyewe. Kwa sababu Gabriel amepewa na
Amepewa jina ambayo malaika
lilitoka mbinguni from the Most High.
Ndio maana unaona maandiko yanaweka yanasema kuna Mungu wa pekee wa kweli na kuna Yesu. Unaona? Ndio maandiko yanaweka ni wawili. Unaona katika ile Wathesalonike nimesoma 1:9 inasema wakamgeukia wakaacha masanamu wakamgeukia Mungu wa kweli na kumngojea mwanawe kutoka mbinguni ambaye alimfufua naye ni Yesu. Unaona sasa mwana ndiye anaitwa Yesu. Na Yesu amerithi jina la baba yake. Baba yake haitwi Yesu.
Sawa. Sasa mwana kama amerisi jina la baba, nataka hapa, yani hapo usiyumbe yumbe hapo, tubaki kwanza hapo. Kama mwana amerisi jina la baba, jina aliloitwa mwana kuanzia na malaika, kuanzia jina lililotangazwa mbinguni wapi, hilo jina ambalo limebeba mamlaka, uweza, hilo jina ambalo alilirisi la utukufu ambalo linaongelewa hapo kwenye Waebrania ni jina gani?
Unajua ile kitu wewe unafanya unataka nijibu kulingana vile unataka. Na mimi najibu vile maandiko.
Hapana, hapana.
Maandiko vile nisomee Waibrania 1:4.
Soma hiyo Waebrania 1:1-4 tuisome vizuri. Naona tusichanganye watu, Mwalimu Ndacha. 1:4 Waebrania.
Unaona ile kitu tunafanya ni tuache maandiko ijieleze. Waibrania 1:4.
Sijakataa, nisome. Inasema hivi: amefanyika bora kupita malaika kwa kadri jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko lao.
Kuna
Sasa unapaswa uonyeshe ni wapi nasema alirisi jina Mungu.
sasa wewe unaongea sana. Unatakikana andiko nimelitoa, unatakikana kulisikiliza ninalitumiaje, kwa sababu hapo yamesema amerithi jina lililo tukufu kuliko lao, si ndio?
Ndio.
Soma mstari wa 8.
Lakini kwa habari za mwana asema, niendelee? Niendelee?
Soma.
Umependa haki, umechukia maasi.
Hapana. Kuna kitu umeruka. Soma vizuri mstari wa 8.
Lakini kwa habari za mwana asema, umependa haki. Au ni Biblia yangu ndio, ngoja niende kwa English.
Wacha nisome mimi hapa.
Ndio?
1:8 Waibrania inasema ya kwamba lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele. Kwa hivyo jina ambalo mwana amechukua ni hili Mungu.
Hapana, haisemi hivyo. Inasema tu kwa habari za mwana, yani kwa kiti ambacho amekirisi ndo cha milele na milele. Kiti ndo cha milele na milele.
Mimi nasoma Biblia yangu. Wacha nisome Biblia yangu iko hapa. Lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu.
Kiti chako ndo ambacho ndo kiti ndo cha milele na milele.
Mimi siongelei mambo ya kiti. Na anasema kiti chako.
Ndiyo, sasa wewe Mwalimu Ndacha, tutarudi kesho, turudi kesho. Naona upumzika kwanza. Labda utasoma vizuri hilo andiko.
Mimi naomba na mimi nikuhoji kidogo.
Nioji tu. Karibu sana.
Nisomee Yohana 17 mstari wa 3.
Yohana 17 mstari wa 3. Inasema hivi, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Huyo Mungu wa pekee wa kweli aliyemtuma Yesu ni nani?
Ni Mungu wa pekee wa kweli. Biblia inajieleza hapo.
Inasema tumjue Mungu wa pekee wa kweli
Ndiyo, haijakosea Biblia.
aliyemtuma nani?
Aliyemtuma mwanaye Yesu.
Kwa hivyo hapo yasema tumjue Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndiyo.
Inasema hivyo. Hiyo ni Biblia.
Huyu Mungu wa pekee wa kweli aliyemtuma Yesu ni nani?
Ndiye yule Mungu aliye ndani ya Kristo.
Nimesema Mungu wa pekee wa kweli alimtuma tu. Nimesema Mungu wa pekee wa kweli alimtuma nani?
Amemtuma mwanae.
Hapo haijasema hivyo, inasema alimtuma nani?
Alimtuma Yesu, of course, ndio mwanae. Kwa hoja yetu tunakubaliana huyu ni mwanae, tunakubaliana sote hivi huyu ni mwanae.
Ni Kwa hivyo kuna Mungu wa pekee wa kweli na kuna Yesu
Kuna Mungu wa pekee wa kweli ambaye anaonekana kupitia Yesu.
kweli aliyemtuma Yesu, sawa?
Ndiyo.
Kwa hivyo Yesu alitumwa na Mungu wa pekee wa kweli.
Ndiyo, maandiko mwenyewe uliyasoma, Wakolosai 2:9 ulisoma pale.
Basi usiku mwema mimi umenijibu. Tutaongea baadaye hiyo ingine.
Tutaendelea. Sawa, usiku mwema mwalimu, tutaonana kesho.
Haya.
Unaona unajua tatizo ni nini? Kwa nini hatufikii? Kwa nini hatungefikia mwafaka? Yeye amekataa hoja kuu. Hoja ambayo alitengeneza ndio ambayo ilimuingiza pabaya. Alisema jina la Yesu ni jina la Kurithi. Mimi nimeshamuelewesha aliyetumwa. Aliyetumwa ndiye ambaye alijifanya. Lakini ile neno alijifanya anadai ya kwamba mimi naongezea kwenye Biblia. Biblia haijasema hivyo. Haleluya. Biblia haijasema kwamba eti Biblia yenyewe ndio inasema kwamba aliona kuwa sawa na Mungu sio kitu cha kushikilia. Aliona mwenyewe ndio aliona, sio maneno ya kubuni. Mwenyewe ndiye ambaye aliona hivyo. Mwenyewe alijichagulia. Unaipata vizuri? Kumbe tumeweza tuelewe sasa ambaye alijiamulia ni nani? Ndio yale maandiko ukirudi nyuma Luka 1:35 pale ndio ambapo unapaswa kusoma sasa vizuri. Mwana alizaliwa kwa nguvu gani? Mwanifuata vizuri? Mwana kazaliwa kwa nguvu gani? Basi nitajibu baadhi ya maswali hapa kwenye comment, ila tutakutana kesho. Huyu ndugu anasema amini tu Yesu, mengine tutajua tukiwa mbinguni. Yeye ndiye njia, mlungo uungu wa Yesu tuyepata na bado yataendelea, lakini bora zaidi kuishi neno. Amina ndugu, nakubaliana na wewe, lakini mambo mengine lazima yawekwe sawa, kwa sababu yanapunguza pia utukufu wa Bwana ndani ya kanisa la Kristo. Huyu ndugu Yusuf naona alileta mbwembwe nyingi sana, ila nitakublock ndugu, sitaki mbwembwe nyingi sana. Kwa hoja hizo za Waebrania hapo huwezi ukafika fasi, kwa sababu tena kwenye Waebrania Mungu anamuita Yesu Mungu. Kwa hiyo ikiwa Mungu hana Mungu, sasa utaeleweshaje sasa hapo? Unaona, kwa hiyo hapo utajitega. Yani ukitumia kitabu cha Waebrania mtajitega vibaya. Yaani hoja kubwa ni hii. Ndacha anasema mimi naongezea, ninampa maandiko. Yeye analeta maandiko mengi, anadai kwamba maandiko mengi ndo hoja. Yani, lakini yale yote maandiko yale kila mtu anayafahamu, na yale maandiko yanaongelea maneno yale yale. Hakuna haja ya kuleta maandiko 100 wakati yote anaongelea kitu kile kile kimoja. Wewe leta maandiko alafu leta ushahidi wa hilo andiko. Ameanza mwanzo mpaka mwisho kwamba Yesu mwenyewe amerisi jina kutoka kwa baba yake. Ninamuuliza ni jina gani ambalo amerisi? Eti amerisi jina Mungu. Sasa Mungu sio jina. Mungu ni sehemu ya mamlaka au Mungu ni madaraka. Mwanifuata vizuri? Aya, basi tunaishia hapa ndugu zanguni, tutakutana kesho. Tutaacha mwalimu mwenyewe nisionekane labda nimemuonea. Hii ni platform yangu. Siku nyingine, unajua siku ambayo alinialika ni platform yao, walikuja watu karibuni 100.
Watu 100 wakawa watu karibuni 10 au 10 na vitu, wote wakaanza kunibebelea pale. Kwa hiyo leo hii tu ningetamani kila mtu awe tayari kesho, leteni maswali. Mimi nitaulizana na Ndacha, lakini kikubwa ni ya kwamba kesho awe na uwezo wa kujibu hilo jina alilorisi, asilete kiti. Asilete kiti.